Guys, thank you for watching my video. I'm Vanilla. Hey, leo nimesema tukuje tuongee mambo mbili matatu. Nikiwashukuru sana kwanza leo nawashukuru sana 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 sana. Leo nataka tuongelelee about, okay, kuna watu wamesuggest hii kitu sana sana. Vanilla, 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 ongelelea hii kitu, ongelelea hii kitu. Acha nitoe hii. Ndio watu wananiambia ati Saida ati niko na hiyo nini inachoma. Aya, sasa nataka tuongelelee kama wewe ni mama uko hapa, please listen to me. Leo nataka kuongeleshea wamama. Tulisema kwa hii channel tunataka mboma sisimame. Na sitasimama kama hatujaongea hii kitu. Unajua, okay, naweza kuwa niko na kitu yangu, mwingine ako na kitu yake, tukuje tucombine. Yes, yani kila mtu ako na nini zake, maneno zake, tukuje tucombine pamoja, tujue vile tunaweza fanya ndoa zetu siweze kusimama. Kama vile nawaambianga every time, every day, every time, every night, yani nikifanya every video jameni. Nawaambianga, Kitu moja inafanyanga ndoa iweze kusimama ni kitu moja. Na hiyo ikikosa hakuna ndoa. Mtaka kama sister na brother. Lakini hata hiyo sitaki tuongelelee sana. Nataka tuongelelee about mambo ya bed. Kwa kitanda. Nikirudi nyuma kidogo, kuna time nilikuwa nimegusia tu kidogo tu, lakini jua sikuendelea sana, lakini wacha nigusie hii kitu. Na before tuendelee, fanya hivi. If you are a new member here, please you are welcome. Na kuomba tu kama wewe ni mgeni wangu siku ya leo, you are the first time watch my video. Subscribe, ushare na ucomment. Usisahau hizo vitu tatu. Kulike, kucomment na kushare. Hizo vitu tatu. Inafanyanga mtu apate nguvu ya kuendelea. Nimepata calls mingi sana, watu wanani encourage, wananiambia Vanilla, hata hii naongelea saa hizi. Mimi ni watu wameniambia, my thank you. Ni watu wameniambia, kuna watu yani kadhaa wananiambia nini Vanilla, can you ongelezea wamama vile wanafaa kukaa kwa mandoa. Hii kitu nataka mnitegee sikio. Kama wewe ni mama uko hapa. Najua, okay, kuna kuanga na category, kuna watu wanakuanga wasafi kabisa. Ile usafi dhararidi kabisa ya juu sana. Kuna wenye wanakuanga ya hii hapa. Na kuna wengine wanakuanga ya, kila mtu anajuanga category yake, usafi yake mahali inafikanga. Sisemi, okay, kila mtu ako na maumbile yake, lakini mama wa mama wa mama wa mama, leo nataka kuongelea about bed. Mambo na kitanda. If you are married, tafadhali listen to me. Na hii kitu itakuokolea ndoa yako. Unajua wazee wengine wanakuangalianga tu hivi, wanaona vile umejihave kwa bed, hawakuambii. Lakini mimi wacha nikwambie, wacha niwachanue wa mama. Wa mama nikubalisheni tu leo niwachanue. Kama hujaijua hii kitu. Jua hata mimi sikuwa najua. Unajua nawaambianga hata mimi ile experience nimepitia, ile mambo nimepitia, hata mimi nafanyanga mpaka najua mambo mingi. Juu mimi hata hizi vitu sikuwa nafanya. Kenye nataka kuambia, kama hufanyangi hivi, ndoa yako inaweza kosa kusimama. Ama unaona mwanaume wako ametoka nje, sababu ya nini? Juu ya hii kitu kidogo. Na ukirekebisha, ndoa yako itasimama. Haya, kitu moja nataka kuongelelea kwanza before nifike hapo. Kama wewe ni mama uko na msichana wa kazi, I know watu hapa wamebarikiwa. Don't allow your house helper or your house manager akumalizie kitanda yako. If you are there, you are married. Maybe ukuwe mgonjwa. Ukiwa mgonjwa ni sawa, nitakuunderstand. But if you are uko mzima, wacha kukumbarisha msichana wako aingie kwa bendi yako, atoe bed sheet yako, atoe mpaka yani akutandikie kitanda yenye unajuanga unalanga na bwana yako. If you are married. Na kama unapenda ndoa yako, wacha kukubalisha msichana wako wa kazi, hata kama ni msichana wako, ati mama, enda tu kwa kitanda yangu unitolee hizo bed sheet. Let me tell you, if you are here, mama, please, if you are here, you are a mother and you know you respect your husband. Kuna siku nilisemanga, unaona hiyo kitanda, hiyo ni yako na mzee wako, ndio hiyo ndio ndoa yako. That bed sijui ni kama hiyo ni dhabihu yako na bwana yako, mahali mnaendanga kutolea dhabihu.
Na ikanyakanyagwe ama kukanyakanyagwa na kila mtu. Ati msichana wa kazi ametoka huko hata hujui kwenye ametoka. Unamwambia ndo unioshe, ati ende unitandikie hii kitanda vizuri. Tafadhali mama, utatandikiwa na hata huku kwingine utatandikiwa. Second, nataka kuongelelea kama wewe ni mama uko hapa. Na hata wasemu ni yani nataka leo ni yani nichanua wa mama. Nataka nichanua wa mama. Naona kuna wamama nimesema kuna watu wanakuanga wasafi ya juu sana, katikati, hapa chini. Na hata huyu wa chini mwenye sio msafi sana, leo nataka kukuchanua. Hata kama uko nje uko mchafu kabisa, hata kama nyumba yako uoshange, lakini kitu moja, wekanga bedroom yako ikiwa safi. Uko kwa bed sita, uko single room, uko kwa one bedroom, ama uko na private yako. Lakini kuna mahali umetenga, hiyo ni bedroom yako, hiyo ni kitanda yako. Hiyo nimesema nini kitanda. Ndio kuna watu watauliza, sasa wewe unatuambia mambo ya bedroom, sisi hatunanga bedroom, sitting in your bedroom. Hata mimi sikangi nyumba ya kubwa, mimi nakaanga bed sita. But nimesema unaona mahali kwa hiyo kitanda yako kuwa usafi. Kitu ya kwanza, angalia ile bed system unaenda kulalia wewe na bwana yako. Angalia hiyo usafi, hata kama huku kwingine kwa sitting room sio kuchafu, hata ama jikoni mahali unapika ni pachafu, lakini kitu moja, angalia kitanda ni safi. Kitanda ni safi. Na mama yoyote hapa I think wanajua. Kitambo, wacha niongee hii kitu mimi nasemanga naongeanga inaongeanga. Wani wananichukia wanichukia, lakini wacha niwaambie ukweli. If you are there, you are human. Please don't use this thing. Usitumie hii kitu wakati umemalizana sex na mzee wako. Ati unakimbilia mpaka tishu ati ujipanguze nayo. Ati kwani tishu leo hakuna kwa bedroom? Ati masafeti hakuna kwa bedroom? No, don't use this thing. Please, if you are a unapenda ndoa yako ama unajipenda wewe mwenyewe. Hii kitu iko na particle. Ikiingia hapa inaenda wapi? Ati unachukua mpaka hii. Hata niwaonyesha for example. Ati umemaliza sasa, ati unachukua hii unaanza kujipanguza nayo. Ama unachukua hii unaanza kupanguza mzee wako nayo ati hivi. It's not good. Kama wewe ni mama uko hapa, listen to me please. You see something like this? Hizi utu ni tutambaa. Okay, I'm not a crane, but mimi ujaribu. Mimi kama mama, mimi ujaribu kwangu. Na kuanga na tutambaa tutatu. Hata tunafaa kukua tuine, ni vile kamoja kalipoteanga sijui kalienda. Nienda kuanikanga huko juu kakapotea. I have a 3. Unaona? Niko na tatu. Na hata wewe mama, hata kama utakuwa na moja, ukimalizana ukijua umelala na bwanako usiku, enda uchukue hiyo kitambaa fua. Vua vizuri, enda uanike kakauke. If this is the best thing you can use with your husband. Okay, watu wanaweza sema haka ni kadogo, lakini kwangu kako sawa. Juu nikitumia haka, tuseme nimeenda raundi moja natumia haka. Nikienda raundi mbili, ya pili natumia haka. Nikienda ya tatu natumia hii. Si imeisha? Naamka asubuhi na make sure nimesifua. Okay, naweza kuwa na niko na mingi, lakini hata hiyo mingi sana itaniweka uvivu ya kufua. Nitaniweka uvivu ya kufua. Sababu ni nini? Si ninajua. Nimetumia hizi tatu leo, kesho niko na zingine lakini na making sure every day, every day, every day. Hii inafuanga. Kama wewe ni mama, kuwa na tuvitambaa twako kwa bed. Uko uko bed sita, uko uko one bedroom, uko uko hata single room. Hata unajua kuna wamama wanalelea watoto single room. Hata mimi, hata okay, mimi nimekuwa single room for some times. Siwezi sema ati single room ni mbaya. Hapana, nyumba ni vile tu utaimanage. Nyumba ni vile tu utaiweka. Na mwenye hata nikwambie kitu moja, mwenye anakaa single room na mwenye anakaa two bedroom, it is the same, lakini ni kama nini different na kuanga mwenye ako two bedroom ako na private yake kushinda mwenye ako single room. Najua mtu anajikunanga mahali anajivikia. Siwezi sema ati juu mimi ati sina pesa, ati ndio nataka kukaa ati maisha wale wa mama wanakaanga two bedroom, ati mimi niende nijiwekele two bedroom ama one bedroom na sitaweza kulipa. Hiyo ni nonsense. So nasemanga mahali yuko, maintain mahali yuko.
Nimesema leo niwafundishe about bed. Na kama wewe ni mama unanisikizanga, tafadhali wacha kutumia hii. Wacha kutumia hii. Hata mzee wako ataona ukiwa, na ndio naona wazee wengine kama wewe unatumianga hii ama tissue, akienda mahali pengine aende apatiwe kitu kama hii, anaona mpaka okay, kitu ingine nilikuwa nimesahau. Make sure mahali unalala kwa hiyo bed yako, wewe ni mama. Wamama, unajua hii kazi ni yetu, si ya wazee. Make sure uko na maji, yani maji warm, hata kama maji si baridi, isikuwe maji isikuwe baridi, but ikuwe warm. Hata unaweza kuwa unachemsha maji yako, unaweka kwa bedroom yako ama unaweka mahali mnalala na bwana yako. When you finish, ukimaliza na bwana yako kufanya sex, chukua hiyo maji, chukua kabesheni na uko na mpaka na kabesheni, itia ile maji, chukua hii kitambaa, itumbukishe, jipanguse. Hata ukiamka asubuhi au utakuwa na kale kaharufu kanaendanga tu ati nini, unasikia mpaka watu anasikia tu wanasemanga, hey, ati hata mtu akitoka kunini kufanya hiyo kitu kuna kale kaharufu kanatokanga. Sababu ni nini? Mwenye anatumia hii atatumia tu maji yoyote, ametumia hii tu kujipangusa tu hiyo kitu nini. Lakini ukitumia hii na maji warm ama yaani usipanguse bwana wako ati na maji baridi. Okay, wewe unaweza jipangusa na maji baridi juu hizi sehemu zetu za nini za siri haitakangi maji moto. Lakini sisemi ile moto kabisa kama ile ya kuchinja kuku, ya kunini kuku, ya kunyoa kuku manyoya, hapana. Nasema at least unakuwa na haka, ukikuwa na haka unakatumbukisha, una squeeze. Yaani at least kakuwe na wet kidogo, alafu jipanguze nayo. Jipanguze vizuri. Panguza bwanako vizuri. Hata yeye mwenyewe huyo mzee nakwambia hata akitoka nje, maybe akuwe ana hii. Ukifanya hivyo, Mimi leo nimesema niongelee about bed. Ukifanya hivyo, mzee wako atakuwa hata akikuwa kazini anakufikiria vile unamfanyanga. Kitu kingine nataka kukuambia wewe, kama wewe ni mama uko hapa, ati wakati umemaliza ati unalala na ile uchafu. Unajua mwanaume atakwambia, wamama leo wacha ni wachanue. Mwanaume hata kuchanua, hata kwambia usijui hapana nini sijui nini. Hapana, atalisteni tu kukuangalia tu hivi. Lakini wacha nikwambie ile siku atatoka nje. Wacha nijifanye nini, for example na mimi. Nikuje tumemalizana, nimechukua vile nimewaambia, nimechukua tule tumaji twangu, nimeshika kitambaa yangu, nimempanguza vizuri na nimejipanguza. Hata hiyo kitanda itakuwa na nini na harufu poa. Lakini kama tumemaliza, sisemi hiyo kitu ni mbaya, hata inukangi, lakini kuna kale kaharufu nasikia mtu akisema ati huyo mtu ni kama ametoka kulala na mtu saa hiyo hiyo. Juu inakuanga na ile harufu. Mkubalishana mbia mkatae, inakuanga na kale kaharufu ya sex inakuanga. Lakini ukimaliza hivyo ujipanguze vizuri. Na hata ukikula, wacha tuongee ukweli. Hata si hata tukikula, for example ukipatia mtoto chakula, ajipakanishe huku. What do you do like a mother? You take the towel ama unachukua kakitu unapangusa mtoto wako vizuri, unampangusa mpaka yani unamtoa ile mauchakula umelifanya nini, umenini, umemaliza kumpatia. So hata nyinyi mkimalizana kukulana ama kufanya sex, tafadhali make sure wewe ni msafi. Hiyo ni kitu moja inaweza fanya mzee atoke nje. Unajua kuna okay, sisemi ati kuna watu wanapatananga ati wote wakiwa wasafi. Hapana. Unaweza pata mama ni msafi, baba ni mchafu. Unaweza pata mama ni mchafu, baba ni msafi. Lakini wewe kama wewe ni mwanamke, making sure your bed is clean. If you like kama unapenda ndoa yako isimame, make sure hata watoto wako wakati wataenda kuoreka, waambie hizi vitu. Msikuwe mnaficha watoto. Unajua kama mimi mara ya kwanza wakati nilikuwa my first marriage, nasemanga mimi niko na hii experience nimepitia huko. Unaona wakati sisi tulikuwa tunaenda kulala na manguo. Mimi nilikuwa nalala na manguo. Hata karibu niweke mpaka belt kwa nini? Mzee akitaka ananiambia pinduka na pinduka. Na hata sina shughuli, we maliza, ukimaliza nifunikie nilale. Mzee sasa akiona mimi nimelala Naye unajua hakuna pale hakukuwa na mambo na romantic ati sijui utafanya ati ni feel ni kama mimi ni mwanamke. Hapana. Ni ukisikia unataka pinduka. Hata alikuwa unajua okay, wacha tuongeage hivi tu ukweli. Kuna mtu anakujanga hata wa saa hii najua wazee, kuna wazee wako hapa. Na naweza sema hata wazee, wacha niwaguze kidogo. Mnafaa kupandilika. Kuna wazee wengine wakikuja wakitaka, si bibi amelala, anamwambia we mama fulani, we inawang'ania ni ndirenda. Mwanamke na yeye anajua ati sasa ya hivyo, anapinduka. Anapinduka na anakaa tu, anajipeana tu kwa Mungu na kwa bwana yake. Bwana yake anamaliza. Kama alikuwa na kitishati alikuwa amevaa, mzee anatoa kile kitishati anajipanguza nayo na ama bibi anajipanguza nayo. That is not good. Hiyo sio vizuri. Kwa ndoa lazima tupe, yani kama hiyo nimewaambia hiyo lazima tuipatie respect yake. If you finish, don't use ati kitisha yote. Umeshinda na kitisha ati ndio umeenda kulala nayo tena kwa hapana. Make sure mpaka ile nguo unavaa ukienda kulala, night dress yako kama ile nguo unavanga, make sure ni kitu safi. Ni kitu safi. Na when you do that, tafadhali naona mimi ndoa sitasimama. Na mtakuja kuniambia wenyewe. Na kama unaona ni kama naongea ujinga ama naongea wana, comment hapo chini. Na wenye wananitusingi, najua leo mtanitusi, endeleeni kunitusi. Lakini mimi najua nitasaidia watu wawili ama watatu. Najua kuna mtu nitasaidia hapa. Njoo hata mimi ningepata mtu wa kunisaidia that time, maybe hiyo ndoa ingesimama. Lakini juu sikupata, ndio iliisha. Mimi nilikuwa nawaambia ati niligonga tu nawaambia ukimaliza nifunike. Na hiyo uchafu yangu yote nimelala nayo. Asubuhi nikiamka ndio nachukua sasa tumaji mbio mbio kwenda kujipanguza. Na ni okay, sisemi ati ni watu wa ushauri wabaya, hapana. Lakini hata kama mahali yuko, make sure kwa bed yako ni safi. Make sure ukimaliza hiyo kitendo ya ndoa umejipanguza vizuri. Hata wewe mwenyewe, hata mtu akikuja sasa, unajua kuna kitu inaweza tokelezea usiku, usikia huu huu huko na huku huu. Wewe unatoka na ile fanya fanya hivi. Ndio vile unararuka, unataruruka ile nini, hata unafunika masikio juu ya mapua juu yako. It's not good. Thank you guys for watching my video today. Leo nimesema acha niongee hii kitu juu imekuwa yani watu wengi walikuwa wameniambia ongelea hii kitu for long. Na ndio nimesema leo nimeiongelelea. Najua wamama tutachanuka na tutaendelea kuendelea kuendelea about marriage, about yani kuweka mpaka kwa boma yako ikiwa safi. Cleanliness is second to God. That's not me say, ni Biblia ilisema. Unajua kuna watu wengine wananiulizanga kama mimi nimeokoka. I born again. Hata mkiona nikiongea hizi vitu, I born again. Lakini unajua mimi najua nikiongea hii kitu, kumbe mimi kuna mtu wako anajua na amejua. So, thank you guys for watching my video. Na kama unataka kuniongelesha, namba yangu ni 0704 921 581. I love you. I love you so much. I love you guys.